Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Utashangaa kwamba kwenye maisha na mafanikio, kadri unavyozidi kuwa na akili nyingi, ndio uwezo wako wa kufanikiwa unazidi kupungua. Naam, umeshangaa eh? Na mimi nilishangaa hivyo hivyo wakati najifunza haya mambo. Utafiti wa mwaka 1995 wa bwana mmoja wa huko Marekani ajulikanaye kama Eric Barker unaonyesha kwamba average GPA ya watu wenye mafanikio makubwa zaidi duniani ni 2.9. Ni balaa. Sasa mimi na wewe tujiulize, kwa nini ngumu sana kwa wasomi na watu wenye maarifa sana kuweza kufanikiwa? Kwa sababu hilo ndio lengo la video hii. Kwa nini watu wenye akili nyingi, watu wenye maarifa mengi, wasomi, inakuwa ngumu sana kutoboa? Well, kuna sababu nyingi ambazo ziko nyuma ya pazia, na kwenye video hii twende tukazihesabu moja baada ya nyingine. Sababu ya kwanza ni kufuata sana sheria na kanuni. Kwenye maisha kuna changamoto kubwa ambayo watu wengi ambao wamefanikiwa sana shuleni, kuna hiyo kasumba ya kufata sana sheria na kanuni, kwa sababu shuleni ili uweze kufanya vizuri ni lazima ufate kile ambacho mwalimu anakuelekeza, uzingatie kila maelekezo unayopewa ili uweze kufaulu. Shida ni kwamba kwenye application, kwenye maisha halisi, kwenye biashara na mafanikio, sio kila ambacho unaenda kufanikiwa kinahitaji sheria, kinahitaji kanuni. Sasa unajikuta kwamba wasomi wengi inakuwa ngumu kweli, kwa sababu wao wamezoea yale mambo ya kutoka A to Z kwenda kwenye kila kitu ambacho wanakifanya, iwe ni biashara, iwe ni kuanzisha kitu. Sasa maisha huwa hayana formula za kufanikiwa, na ndio maana wasomi wengi huwa wanajikuta wapo shimoni. Sababu ya pili ni kuiga mfumo wa darasani. Unajua mfumo wa darasani umetengenezwa katika kupatia kila kitu unachokifanya. Mwalimu akitoa quiz lazima upate yote, ukikosa moja umekosea. Kwenye maisha haiko hivyo. Kwenye maisha kadri unavyokosea ndivyo unavyozidi kufanya vizuri, kwa sababu unajifunza kutokana na makosa. Lakini darasani lazima upatie, na kukosea sio sehemu yake. Kukosea ni kukosea. Kosa moja umepoteza alama, ambayo kwenye maisha ni tofauti kabisa. Na ndio maana unakuta watu wengi ambao wana akili sana za darasani huwa wanashindwa kutoboa, kwa sababu wanaogopa kukosea wanapokuwa kwenye vitu vya msingi. Jambo la tatu ni uhakika na usalama wa kazi. Wasomi wanapenda sana uhakika na maisha, uhakika wa kazi, usalama wa kazi, kazi ambazo ni pensionable, kazi ambazo unaweza kufanya kwa muda mrefu bila kufukuzwa. Ndio maana unaweza kuona hata akili kuanza kufikiria nje ya box inakuwa sio rahisi. Wewe chunguza tu, kwa sababu kwa sisi ambao tumesoma, tuko kwenye ajira na tunafanya vitu vingine vya nje ya ajira, sasa hivi vitu tunaviona kwa jicho la tatu. Kuna madhara makubwa sana, ama kuna udumavu mkubwa sana wa mtu pale ambapo unakuwa umeegemea kwenye kazi inayokulipa mshahara. Ukuaji wako unaanza kudumaa, kufikiria nje ya box inaanza kudumaa, kuwa aggressive na maisha unaanza kudumaa, kwa sababu una uhakika kwamba kwenye ile kazi unofanya kuna mshahara utalipwa. Hiyo inakufanya uishi kwenye comfort zone, na ndio maana wasomi wengi wanakuwa wamejirundika kwenye kuamini kwamba kazi inawatosha na kufanya vitu nje ya box inakuwa sio kitu ambacho ni chao cha moja kwa moja. Namba 4 ni kuogopa kukosea. Tumeshazungumza kitu kama hiki, lakini ile kasumba tu ya kutaka kupatia kila kitu, kuwa na uhakika wa kila kitu, ni moja ya kitu ambacho kinarudisha nyuma sana watu wenye akili mingi, wasomi, kwa sababu unatumia muda mrefu kweli kuchakata vitu, unaogopa kukosea, unataka kuwa perfect kwenye kila kitu. Na biashara, kuanzisha makampuni, kuanzisha initiative mpya, unahitaji sana kupatia kila kitu, unahitaji kujikusanya na kuweza kuanza mara moja. Mambo mengine utajifunza mbele ya safari, na hivyo ndivyo maisha yalivyo na ndivyo maisha yanavyotaka. Sasa msomi anataka awe na uhakika, akianza hapa atapitia hapa, mafanikio yatakuwa hivi, faida itakuwa hapa. Unajikuta umeweka mipango, umefuatilia vitu kwa miaka nenda rudi, mwisho wa siku unashindwa kuanza, unabaki kwenye mipango tu. Na hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye perfectionism. Perfectionism kwamba unataka kila kitu ukifanye kwa ukamilifu, kila kitu ukifanye vile ambavyo inatakiwa. Kwenye maisha Wakati mwingine huwezi kuchora mstari kati ya usahihi na kitu ambacho sio sahihi. Hata kwenye maamuzi huwezi kujua kwamba haya maamuzi ni sahihi na haya maamuzi sio sahihi kabla ya kuchukua maamuzi. Wakati mwingine ni muhimu kuweza kuvifanya vitu kwanza kwenda mbele bila kuwaza sana nini itatokea. Jambo la msingi ni kujifunza mbele ya safari na kuweza kufanya maboresho ambayo ndiyo jambo la msingi. Kule kutumia akili nyingi sana kuwaza kitu kiwe bora, kiwe perfect, ndicho kinawaponza wasomi wengi na kujikuta hawatoboi na hawapigi hatua. Jambo la sita ni jambo zito sana. Wasomi wengi wanaogopa kuomba. Wasomi wengi wanaogopa kutoka nje na kuonyesha kwamba wanahitaji msaada. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinatuambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Sasa wasomi wanakakasumba kwa kudhani wao wanajua kila kitu, kwa sababu ukiwa darasani kila kitu unakifanya mwenyewe kichwani mwako, unafanya mtihani peke yako, unafaulu, basi unahisi na maisha pia yanahitaji kila kitu kufanya mwenyewe, bila kuuliza, bila kuomba msaada, ufanye mwenyewe mwenyewe tu. Sasa maisha hayako hivyo. Maisha yanahitaji ushirikiano na watu, maisha yanahitaji kuomba, maisha yanahitaji mentorship, coaching programs ili uweze kuongeza uwezo wa kuweza kufanikiwa. Sasa akili mingi na usomi inakufanya uzani wewe ni complete package, hauwezi kuomba msaada wa watu wengine, na hapo ndipo wasomi na watu wenye akili mingi wanapoteza uwezo wa kufanikiwa. Jambo jingine ni kukubali maoni ya jamii. Umekuwa unaamini kwamba kuna vitu fulani ambavyo ndivyo sahihi kuvifanya kwa mujibu wa jamii: kwenda shule, kutafuta kazi, kupanda madaraja, kulipwa mshahara. Huwezi kujiongeza, huwezi kufanya kazi zako, huwezi kutumia ulichokisoma kutengeneza biashara zako, kuuza bidhaa zako, kucheza nje ya box. Unakaa na kama mindset fulani hivi ambako kana kuelekeza tu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na hapo utagundua hakuna mtu anatajirika, hakuna mtu anapata fedha nyingi kwenye maisha, mafanikio makubwa kwa kupitia mfumo wa jamii wa kwenda shule, kufanya kazi, kulipwa pesa, kuingiza kipato kwa kupanda panda madaraja. Mafanikio ya kweli yanahitaji utoke nje ya box, utumie ideas zako kutengeneza product zako na kuuza vitu vyako mwenyewe, na hapo ndipo unaweza kukatika. Sasa shida ya wasomi na watu wenye akili nyingi ni kuishi katika hiyo kasumba ya jamii ambayo inakutaka upite katika hii njia ambayo 98% ya watu wanapita, na njia ambayo ni ngumu kweli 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 kuweza kutoboa. Kwenye maisha ya shule, motivation kubwa ya shuleni ni kufaulu mitihani. Unasoma ili ufaulu. Ni watu wachache sana huwa wanakuwa na ile mentality ya kusoma hicho kitu, kujifunza na kuweza kuona kinaweza kuleta nini kwenye maisha ya kawaida. Sasa akili mingi na usomi unakutuma pambana, kalili vitu, faulu, nenda mbele, faulu hapa, hakikisha umetoboa. Sasa unapokuja kwenye maisha haya, maisha mengine, haina kabisa haya mambo ya kusomea grade. Unasoma ili uweze kuleta solution kwenye maisha. Tofauti na hapo, elimu yako, ujuzi wako unakuwa hauna maana, kwa sababu ile grade unapata, zile alama ambazo unafaulu shuleni hazina maana sana kwenye maisha kama utashindwa kuwasaidia watu kutatua changamoto. Na maana ya elimu sio kufaulu. Maana ya elimu ama maana ya maarifa ni kuweza kujifunza jambo na kuweza kuwasaidia wengine kuweza kubadilisha maisha, ama kwa lugha rahisi, kujifunza kitu na kukitumia kuweza kuzalisha thamani bora na kutengeneza dunia kwa sehemu sahihi zaidi. Motivation ya kufaulu ndio chanzo kikubwa cha watu wengi kuhisi. Hiyo ndio mentality pia inatakiwa itumike kwenye uhalisia wa maisha, na ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Jambo la tisa na jambo la hatari zaidi ni kuogopa kuuza. Kadri unavyozidi kuwa katika mfumo wa shule ndivyo ambavyo uwezo wako wa kuuza ama kutoka nje na kuambia watu na kitu hiki njoo ununue, na bidhaa hii njoo ununue, inakuwa ni ngumu kweli, ngumu sana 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 sana. Na ndio maana tumekuwa tukiwasaidia coaches, wataalam, professionals na watu na vijana wengine Kuweza kutengeneza personal brand zao mtandaoni na kuweza kuuza vitu ambavyo wako nao wenyewe. Kwa hiyo hata wewe kama una kitu cha ambacho unakiweza kukifanya na kukiuza kwenye jamii, karibu katika coaching program zetu za Expert Business ambazo tutakusaidia kuweza kubadilisha ujuzi wako ama kuweza kubadilisha talanta yako, kipaji chako kuwa pesa na kuweza kuuza mtandaoni. Kwa sababu tunafanya hivi, tunaelewa kabisa fika wasomi wengi wanaogopa sana kutumia ujuzi wao, wanaogopa kutumia talanta zao, wanaogopa kutumia maarifa yao kuweza kuyauza. Mtu anakuwa na kitu cha thamani kabisa, lakini ile kusema sasa, jamani, nina kitu hiki ambacho kinaweza kuleta thamani kwenye dunia hii, njooni mnunue, mtengeneze maisha. Msomi anaogopa vibaya mno. Ndio maana tunawasaidia kuweza kupita katika huu mfumo na wao kuweza kutengeneza maisha kupitia vile vitu ambavyo wanaweza kufanya. Jambo la 10 ni kuongozwa na ego. Moja ya kitu kibaya sana cha watu ambao wako smart, wana akili nyingi, wasomi, ni kuwa na ego. Unahisi wewe ni mkamilifu, unahisi unajua kila kitu. Unaona kabisa mtu fulani ana uwezo wa kukushika mkono na kukuvusha, lakini kwa sababu unaona alifeli shule, basi unaona kama utashusha p ukienda kumuuliza. Kuna mtu kabisa unafahamu ni mzuri kwenye hili jambo, lakini unaona sasa ukienda kumuuliza pengine utaonekana wewe ni mtu wa kawaida ama usiyejua vitu. Na hiyo ndiyo kasumba kubwa ya watu ambao wana maarifa mengi, ambao wanadhani ni wasomi, watu ambao wana akili nyingi. Unajikuta unaishi na ego yako na maarifa yako na ujuzi wako na unashindwa kwenda kuviuza. Na ndio maana kwenye program zetu tunawasaidia watu kuweza kuona vitu vya kawaida na kuweza kwenda nje, kwa sababu unavyoshindwa kutumia vile vitu vyako vya ndani ndivyo unazidi kuwa mtu mdogo na mtu ambaye hauna maana sana, kwa sababu kama huwezi kuzalisha thamani kwenye jamii, kama huwezi kutumia vitu vyako vya ndani kuweza kuzalisha kwenye jamii, wewe ina maana gani? Yaani inakusaidia nini kuwa na GPA kubwa ambayo huwezi kuitumia kwa ajili ya manufaa ya jamii? Ni kupoteza tu na kubaki shimoni siku zote.